Na mimi niko hapa mazini watoe ile mauchovu eh. Ilikuwa ngoma kali kabisa ambayo ilikuwa special dedication ya akimsifia rais wa pale hivyo wa Tanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan. Ukoaje mtu yangu always karibuni sana, ni ya mpango mzima mazee hapa na wasukumia dozi nyingine maridadi kabisa. Obvious ni Monday nyingine kabisa, Waswahili watasikia wakisema ni Jumatatu, sisi wazungu tunajifanya tunajua kizungu mengi, tunasema ni Monday edition. Tarehe ni ngapi hapa? Tarehe ni 20 mwezi ni wa kwanza mwaka ni wa 2025. Mshikaji wangu umekuaje? Natumai siku yangu yako imekuwa ya kufana zaidi. Karibuni sana. Utasikia kweli maneno ya kweli, mwanamke ni kitu na nusu.
Hata furaha ya mume
Hata furaha ya mume aliye bora ni mwanamke. Maneno ya kweli yale ni Monday edition. Mtu wangu karibu sana ndani ya mpango mzima. Yaani wasukumia dozi nyingine maridadi kabisa. Obvious ni mwezi ambao imekuwa na mambo mingi kabisa. Imeweza kuwape na leo niko na story moto hapa. Nilikuwa nataka tuiangalie mazee tujue mambo inazoza namna gani mtu yangu.
Hiari yangu mimi.
Akumbuka pia ali January hii mwezi results za form 4 bado zimeweza kutokea. Watu wengine pale hivyo wakafeli, wengine wakasherekea, wakapiga sherehe. Obvious, alafu mambo bado inaendelea. Hapa nilikwambia hapa na kuelimisha bado na kusumia burudani mtu yangu. Mambo itakuwa ya kufana zaidi.
Mariamu Mwinyi.
Bado unaweza ambia mpo wako ni mtu na nusu pale, kama Malavidavi bado inakubali, unaambia hey, wewe mpo wangu wewe ni mtu na nusu na kuaminia sana.
Tulia ni mtu.
Kama anaitwa Masi utamwambia Masi wewe ni mwanamke na nusu. Na leo ndio nitakuwa nataka tuangalie mambo ambayo imekuwa ikimbia sana pale kwenye mtandao. Sijui kama umesikia story ya madam fulani pale hivyo kutoka kaunti ambayo sitaisema, ambaye alionekana kwa video fulani akiurinate ile container ya soup pale hivyo butchery. Sijui your take on this, kama umesikia hizi unaniambia pale hivyo kwenye comment section, itakuwa kufana zaidi. Hapa nilikwambia ni vibe kama kuruka mtu yangu, na topic ya leo ndio nataka tuangazie. Na wewe ulifanya nini after ulimaliza form 4? Yani after kutoka pale hivyo form 4, what was your next move? Maana unapatanga pale watu wamelipua vitu zao. Hii inazungumzia kutoka after the release of form 4 results. Tunazungumzia seasonal news ambapo release of Kenya Certificate of Secondary Education results were released. No, tunaulizana hapa hivi venye wewe ulimaliza form 4, yani ukakachapa pale hivyo ukamaliza form 4, wewe ulifanya nini? Maana unapata watu wengi pale, wengine wanaenda shule, wengine wanasikia ni kama wamekata tamaa ya maisha, unaona ni kama umefika mwisho, na wengine bado wanapata kismat za kazi. Sijui wewe after hiyo first time umemaliza form 4, that ka feeling, what was your next move? Obvious exam wanga inaisha hapo hivyo December. December utani mwezi unakuanga na mavitu mingi eh. Unapata mostly exams zinaisha mwezi wa 11 hapo ikiishaisha. Hmm? Unasikia wanafunzi wako na ile psyche ya kwenda kuenjoy maisha. So unaulizana take yako after umemaliza form 4, what was your next move? Unapata watu wengine bado wanaingia job, wengine wanasaka wera, wengine wanasikia ni kama wamefika mwisho wa maisha. Eh?
Tengenezwa na mke.
Hapa nilikwambia ni vibe kama kuruka kilo 150 mtu wangu, kama ndio umetune hapa mtu wangu, kumbuka ndani ya mpango mzima wa Nips FM Kijuma jana nyuma ya microphone Vinny Kilonzo ndani ya mjengo mtu yangu.
Siku. Yeah.